Watu wa mpira wana pande mbili. Wako watu ambao hawa wote kwa ujumla ni watu ambao hawatoki kwenye mpira. Yaani akitoka chama cha soka cha mkoa atakuja Simba. Akitoka Simba ataenda TFF. Akitoka hapo ataenda bodi ya ligi, ataenda Azam, ataenda Tukuyu akaipandishe daraja, ataenda Rhino Rangers kule Tabora yani. Umenielewa? Sasa hawa watu wako aina mbili. Wako watu ambao wanazunguka kwenye huo mpira, kwenye idara tofauti, kwenye vitengo tofauti. Lakini kwa nia njema tu, ni kwa sababu wana passion na wakati mwingine wanajitolea hata walichonacho kuhakikisha kwamba wanasupport mpira wetu uweze kwenda mbele. Lakini liko kundi la pili la hawa watu ambao siku zote wao wameufanya huu mpira, wanajiita watu wa mpira, ni kwa sababu wameufanya mpira kuwa riziki. Kwa hiyo ukiwa wewe kocha wa Simba pale, yeye ni mtu wa mpira, anafanya fitina zote, atoke Kibadeni aje Julio. Akitoka Kibadeni ampendi, akija Julio mwanae atapata kitu. Au atoke Julio aje Sulemani Matola. Yaani ni watu wa mtindo huo. Pale TFF wako tayari leo hii wale Skaria aondoke, yani apande mtu mwingine ambaye ni mtu wao waweze kupata riziki. Na wakati mwingine yani zinatengenezwa njia za kuweza kumuondoa mtu na kumweka mtu. It's a system ambayo huyu anaingia, huyu anatoka, kwa sababu huyu akikaa muda mrefu riziki haipatikani. Watu wa mpira hao hao ndo wale ambao walimleta pia na mtu kama Papendo yani. Akaja na power bank wakavuta mzigo aondoke. You understand? Hao ndio watu wa mpira. Kwa hiyo wako wa aina mbili, na wakati mwingine ni vigumu sana kuweza kuwatofautisha.